Asante sana Benali mazee, unafanya kazi fiti, najua una watch saa hizi because you are aware actually that Nelson is here and akiwa na Johnte na wale wasanii wote.
Benali ana watch?
Eh, ana watch.
Hebu mwambie nilipe deni yangu.
Si hapo meet nyuma ya tent.
Oh, ako na deni yangu by the way.
Oh.
Eh, nilikuwa nataka kuniitishia hata juu yu kataa. Yu lenga. Eh, Benali kama una watch deni yangu nanze.
Unaona mlika leo.
Na nulika before the next show.
Eh.
Akuwa nilita nanze. Unajua nilimnunulia sausage tao. Sausage ine. Na hajawahi nilita.
Ine alikula peke yake?
Mwambie cheze, no, mwambie ni anitumie kwa M-Pesa saa hii.
Benali lipa.
Niko serious.
Deni ya Johnte by the way, lipa deni ya Johnte. Akwe at peace mazee. Hizo umesema sausages nne?
Eh, ine.
Zote alikula solo.
Na unajua saa hii ni 30 bob. Tao sausage ni 30.
Lakini si atakuwa millionaire, maybe inaendelea kuongezeka.
Ah, mambo ya kukula sausage na deni yangu asisuhusishe ati tukiwa milionea. Mia ni 32 yangu.
Sawa, amesikia?
Yes.
Yeah.
Benali, umesikia?
So next show mnaifanya when? Sijui kama ametoa date.
Tunaifanya next month. It's on 20 something. Tutaenda kuconfirm sahi. It is next month 20 something on a weekend. Yes, when every fan of Johnte, every fan of Benali and every fan of the other artists that will attend Vibe na Benali, it will be on a weekend.
Okay.
Saa zenye hakunaga kazi mob.
Okay.
Watu hawako kazi. So wanaweza tokelezea wakuja wa support Benali because this show inaenda far.
Sure.
Yeah.
Amen, amen inafaa kwa sababu God ndiye ako anashikilia ushukani hapo mbele, so God ndiye anatusaidia, kwa neema yake tutafika far. So director wangu anasema kwamba our time is much gone na tunataka kwenda short break. Johnte, tupeleke short break, waambie tu we shall be right back after the short break.
Yes. Kwati director? Ni director naambia?
Ile kamera, ongea na ile kamera pale.
Oh, camera. We'll be right back after this break. Tunakuon.
Safi.
Tunakuon, cool, cool, cool. Love. Okay. Welcome back guys on Heaven Down TV. Mimi naitwa Johnte na unaitwa nani? Sema jina yako bro.
Mimi naitwa Nelson Gichen.
Yes guys. And he's a ventriloquist, right?
Yes.
Yes, and that's why he has a partner, and that is me. So what we supposed to do?
Ulikuwa unasema we ni mtu church, si tuko hawa Heaven Bound TV.
Yes.
Si ulikuwa unasema we ni mtu church?
Yes.
So unaendaga church?
Yes, naendaga church.
So unapatiaga maskini?
Hapo hapana, sitatiangi maskini.
Ausaidiangi maskini Johnte? Kwa nini? Unajua Bible imeandikwa ukipatia maskini ina kurudia.
Ukipatia maskini inakurudia.
Yes.
Na sasa kuna haja gani ya kumtatia kama inakurudia? Si you just save time. Huh? Ukae tu nayo. Ana inaendaje?
Ndio tunakuaga. Anyway, unaweza imba kidogo?
Yes, naweza imba. By the way, naweza speak in tongues that sio kwa studio that anyway, let me niimbe wimbo gani? Niimbe wimbo gani?
Imba tu yoyote.
Yoyote hata ya nini? Ya Oh, okay.
gospel.
Pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja, jirani weka beat, na wewe katika safari yangu natembea na wewe,
Sio wewe, ni Mungu, sawa. Jeremiah, tuendelee na maswali.
Sawa sawa, welcome right back. Mambo imechemka kabisa, tuko na Johnte mwenyewe Karau.
Yes, mko na nini?
Amekuja kushikisha Sizzle.
Heaven Down TV, mko na nini?
Of course na Nelson Gichen ako mahali hapa mazee.
Yes, na huyu.
Ndio.
Although huyu sana sana aonekanangi kwa kamera.
Kwa nini?
Juu ni mweusi.
Unajaribu kusema nini, Johnte?
Aonekana, yani in short, unajua ni kitu inaonekana.
Oh.
Ukiwa mweusi hauonekani. Ndio maana ninamwambia asubuhi tukijitayarisha, that white.
Okay.
That white bro. Na tukiwa studio, na ukiwa studio uchekacheke sana.
Na kiatu ya white.
Si unaona venye anashinda na smile. Ndio watu wamuone. Anyway, tuendelee.
Okay, remember Johnte.
Yes, my name.
Mazee leo umeamua.
My great name.
Unajua after hii show tumesema tuko na reward.
The best name in Kenya. Reward gani? Gani?
Hiyo tuta whisper, tuko mbele ya kamera si.
Okay.
Tutabanje.
Okay.
Nice. Now Nelson.
Yeah, oh, yeah.
So umetuambia saa hizi at the moment you are working with Vibes na Benali. Maybe yeah, maybe you tell us a little bit about Vibes na Benali, as in ni nini haswa amefocus mainly on kwa hiyo show yake Vibes na Benali.
Working with the Vibes na Benali, yeah. Vibes na Benali, after COVID, show mingi zimeenda chini kabisa. Show, big shows kama Churchill. Hizo unajua ndio tulikuwa tunaangalia sana, na thanks to Churchill kwa kunipatia hiyo chance, but zingine zimeenda chini juu ya COVID. That's my reasoning. Lakini sasa Vibe na Benali ameona badala ya shows zikufe, yeye aifufue in a new way.
Sure.
Yeah, so Vibe na Benali amerudi, amepatia a lot of artists chances za kukuja, badala ya kuziweka kwa nyumba, amepatia a lot of artists chances, including me, chances za kuonekana mbali. And one day maybe tutafika, and I'm very sure if Benali doesn't give up, ama mimi, juu sisi ni binadamu, if Benali or me or other artists don't give up or don't lose hope, ama tuanze kuangalia mambo ya do venye inaingia, will not go far. But if we don't give up, tutaenda tupite level ya Churchill, tufike level ya Kevin Hart.
Wow.
Yeah.
Amen, amen. Amen. Unajua God anasema we can do exceedingly abundantly above what we can imagine or even think it.
Yeah. Yeah.
So the sky is never your limit.
Yeah.
Keep on focusing kwa huyu God, atatusaidia by his grace tutafika hizo levels.
Yeah. Tutafika.
By the way, Benali alikuwa Churchill pia, si ndio?
Yeah, alikuwa Churchill, nilikuwa namuona huko backstage. Yes, unajua Benali ni best yangu kuliko huyu jamaa. So nilikuwa namuona backstage. Alikuwa, I think hapo ndio alitoa jina producer, si ndio?
Yeah.
Benali producer. Alikuwa Churchill pia yeye.
Yeah.
Yes.
So akatumia hiyo opportunity as stepping stone na akaruka mpaka sasa amekuwa na his own show.
Yes. Yes.
Amen.
Na pia Churchill anampiga support.
Wow, nashukuru sana.
Yes, juu ukiretire, ukikaa ni kama una retire. Churchill haja retire, lakini ukikaa ni kama unaondokea vitu zingine, you give support to the other younger generation, and that is Benali.
Sure.
Yes.
So Nelson, ni nini haswa inaweza kufanya ukisema you stand out, what you're doing differently to make you stand out from other comedians?
Yes. I stand out because this is something yenye haijawahi fanyika Kenya. Not in Kenya, venye tu nimesema awali, haijawahi fanyika East Africa or Western Africa. Nikirudia tena venye nilikuwa nimesema, I think I am the third one in Africa mzima. We have a lot of challenges, but I stand out because I do it differently. Unajua comedian wa kawaida atatokea mbele na mic aanze kusema hii nilienda nikakula chapo na madondo ikaniharibikia tumbo.
Yani that's him. But sasa mimi na Johnte tukiingia stage, we need to have a conversation. I need to divide myself into two ndio Johnte aongee. Ndio Johnte aongee, lazima nijigawanishe mara mbili ndio we become two people, but it is the same person. That is the difference. Na tukiingia stage lazima tuperform ni kama tunaongea, sio kama mimi nikiongelesha audience like other comedians. Lakini mi nikiingia stage lazima tujibishane na Johnte, alafu Johnte ni
Ni kutusi.
Ndio, yeah, hivyo ndio watu at least wacheke. That is how ventriloquism is. But kuna different type of ventriloquism. Kuna yenye wanaimba. Sijui kama wewe ni fan wa Got Talent America.
Yeah.
Kuna ventriloquism wanaimba, kuna wenye wanafanya comedy. Yeah, those are two different types of nini. Na leo ni correct watu. This is not puppetry.
Sure.
This is not puppetry, this is ventriloquism. Puppetry ni kujificha chini ya meza alafu kutoa.
Yeah, kutoa kale ka so you hide, you're not there yourself, huh?
Yeah.
But you are talking under for them.
But ventriloquism is dividing yourself into two or three, alafu mnakuwa watu wawili, kama venye sahii tuko na Johnte.
Yes, na tuko wawili.
Niko peke yangu, Johnte.
Tuko wawili, kwani naongeaje?
Mi ndio nakupatia sauti.
Hiyo ni kitu inataka maombi. Jeremiah, muombe huyu jamaa anataka maombi.
Hakutambui.
Antondhui.
Haoni kama una exist, maze.
Anasema tuko ati yako peke yake.
Eh.
Na anasema hivyo nikiwa hapa seriously.
Na wewe ndio unalipa rent.
Mimi ndo nalipa rent. Na nikirudia tena kama sio nini haungeniita show, si ndio?
Eh. Eh, kweli kweli.
Bro. How many times should I tell you this? You are nothing without me.
Johnte, tuko kwa TV ya church.
Oh, okay. Jeremiah.
Eh, na unajua ni we are nothing without God. Johnte sio wewe ndio unafanya tuko hapa, ni God. Hata wewe ni God tu anafanya uko.
Ni God, by the way, that tulikuwa tunaongea tu kimtaani.
Oh.
Nilikuwa naambia huyu jamaa aangalie reality.
Aache madharau ndogo ndogo.
Yes. Bro, umesikia? Umesikia? Jeremiah. That Jeremiah, asante sana kwa kutuletea chai hapa na glasi ya maji.
Okay.
Yes, asante sana.
Kwani umeiona?
Yes, ndio nakwambia asante sana.
Oh, in advance.
Yes.
Inakam. Utapata pata hiyo maji na
Yes.
kitu juu yake, sio tu waba pekee. Like,
Ungecheza hata maji na KDF.
unatumia KDF?
Si, nani atumiangi KDF?
Oh, lakini wewe ni karao.
Nani atumiangi hata kamera nano?
Hata niko
Kamera nano? Oh, unakulanga KDF?
za Kariobangi ama za wapi?
Si unasikia, si unasikia.
Za wapi?
KDF si ni nini? Si ni mandazi.
Ah, zile za Kariobangi.
Jeremiah, wacha kujifanya. Wacha kujifanya kula kitu KDF.
Tumetoka Karen bana, tumetoka Karen.
Unataka Karen?
Eh, huko hakuna KDF.
Ah, okay. Wacha tusichome.
Kanaweza nuka hapa akichomeka.
Yes, wacha tusichome. Anyway, yes.
Now Nelson.
Anyway.
Yeah.
Yes.
So Nelson, watu husema art inalipa. But then again, many many people will enter into the field of art wakiwa na hiyo expectation. As in, does it have a process for you kufika hiyo level yenye wanasema kwamba sasa nimeanza kuingiza mado and so on?
Proverbs ni chapter sikumbuki. If you grow fast, you fall fast.
Wow.
If you grow slowly by slowly, you stand strong forever.
Wow.
So hauwezi ruka hiyo step ya kugrow slowly by slowly. Juu ukiruka, you will fall.
Amen.
Lazima upitie hiyo step ya chini. So kuanza kwangu ilikuwa na difficulties. I lost a lot of friends. Juu sasa ukiongea na doli, surely, what are you doing?
Kama umechizi.
Wewe ni mchawi.
Umechizi.
So I lost my friends. I lost some love relationship.